Ni wakati mwingine tena ninarudi kwako nikiwa na binti mrembo sana ambaye alifanyiwa ukatili kule mkoani Mara, na hii ni mara ya pili nimekutana naye, ninazungumza naye tena tuangalie maendeleo yake. Lakini kipekee kabisa, hata kabla sijazungumza na binti, nishukuru serikali yangu tukufu kabisa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Afya Mheshimiwa dadangu Ummy Mwalimu kwa jinsi ambavyo mmejitolea kumsaidia binti huyu ambaye alikutana na changamoto ya kufanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa na kutobolewa macho. Leo tuko naye. Jicho lake moja ndo linaona kwa tabu, lakini jicho lake la pili halipo kabisa. Tuendelee kumwombea, lakini kabla sijazungumza naye, niwashukuru pia wale ambao mlitoa chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia binti huyu ambaye leo niko pamoja naye na mama yake mzazi. Mami, ujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Mm.
Ehe, nataka unihadithie ulivyoenda hospitali mpaka ukarudi jicho lako linaniona, japokuwa linaniona kwa mbali, yani limefunika funika, lakini si linaniona.
Mm.
Nimevaa nini usoni?
Miwani.
Hii ni ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 10,
Good. 10 jumlisha 10 ni ngapi?
20.
20. Ulivyoenda kufanyiwa operation daktari alisemaje?
Alisema hivi, alinifanyia hivi hivi naliona mara ya kwanza, akasema lakini hili lingine alinifanyia ukatili, alilitoboa likatoka kabisa.
Yaani yule aliyekufanyia ukatili alilitoboa likatoka kabisa.
Ndio,
Daktari akasemaje? Alisema haliwezi kuona kabisa.
ndio,
Lakini alisema ili moja ndo litaweza kuona.
ndio.
Pole.
Asante.
Sasa umeshafanyiwa upasuaji. Jicho lako moja linaona na linaendelea kufanyiwa matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo utarudi shule?
Hapana, natamani kurudi ila wanafunzi wenzangu watakuwa wananinyoshea vidole, ni huyo alibaka na kulawitiwa na macho yake akatobolewa.
Kwamba wanafunzi wenzio watakuwa wanakunyoshea vidole.
Ndio,
Kwa nini? Wale waliokuwa wanakufahamu
ndio,
wanajua kilichokupata?
ndio,
Kule shuleni waliambiwa.
ndio.
Waliambiwa na wanafunzi wenzao ambao wanakufahamu, waliambiwa na nani? Taarifa zilifikaje kule shule? Usilie.
Walijua.
Walijua.
Mm.
Kwa hiyo unatamani kurudi shule.
Ndio.
Unaonaje ubaki huku Mwanza na mimi uende shule? Ubaki na mimi? Kwa sababu shule za huku si hawakujui. Alafu ukienda shuleni wakikuuliza ulifanyaje unawaambiaje?
Nilizaliwa hivyo hivyo.
Ulizaliwa hivyo hivyo. Sasa tutaongea na mama tujue nini cha kufanya, kwa sababu na mimi pia sitaki uende ukapate aibu.
Mm. Ndio,
Na tulipokukuta pale ni kwa bibi.
ndio.
Ukikaa na bibi pale unaweza kwenda shule? Anyway, mtazamaji, binti anaanza kunidondoshea machozi na kama kawaida haturuhusiwi kuonyesha sura yake kwa sababu ya kile kilichompata. Ameongea kitu kimoja ambacho kimenitia huzuni kidogo kwamba sitaki kurudi kwenye ile shule kwa sababu watoto wenzangu watakuwa wanasema ndio huyu alifanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa na kutobolewa macho. Hicho ni kitu ambacho hata wewe binafsi mtu mzima alichokisema ni kitu ambacho kimekaa wazi kabisa. Mtazamaji, binti huyu amebaki na jicho moja ambalo linaona kwa tabu, lakini jicho lake lingine halipo. Tutaendelea kufuatilia tuangalie jinsi gani ya kumwekea angalau apate jicho la bandia kwa sababu ni mtoto wa kike. Na daktari alisema kwamba kuna uwezekano wa jicho lake ile moja likiwazima, hilo lingine basi anaweza akapata jicho la bandia. Ya mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na mama wa binti hapa, tutazungumza naye atuambie yeye ilikuwaje kwa sababu ni mara ya kwanza tumekutana naye. Mami, pole, yani wewe ni kulia tu, naona umebakiza tu kulia. Ya, zoea kwa sababu unavyolia unamuumiza pia binti yako. Hebu tuambie majina yako na nini haswa kilitokea kwa huyu binti ambacho wewe unakikumbuka.
Mimi naitwa Robi Mwita, na kilichotokea kwa binti yangu ni kijana alikuja pale akaja akamchukua nami sikuwepo, nilikuwa nimeenda kusenya, lakini nilitokea huko kwenye kuni ndio nikaja nikakuta hiyo ajali.
Sasa huyo kijana huyu analalamika alimfuata pale nyumbani, akamwambia kwamba aende kumsaidia kunyenyua ng'ombe, ndio akaenda kumfanyia unyama huo. Lakini tulipomkuta ni huko kwenye mavichaka huko, na kijana ameisha kimbia.
Mlimkuta kwenye hali gani?
Tulimkuta na hali mbaya, macho damu zimetiririka, miguu imejaa madamu, nguo imejaa madamu, alikuwa na gauni na nguo nazo hatukuzipata na viatu, lakini alikuwa amekuwa damu kweli, halafu amepauka. Ndivyo tulimkuta hivyo.
Damu ambazo zilikuwa zimetoka wapi?
Alikuwa ametoka usoni damu na alikuwa ametoka huku chini damu.
Kwenye sehemu zake za uke.
Ndio tukambeba tukampeleka hospitali.
Poleni sana. Na tukio hili lilitokea lini?
Asante. Tokea tarehe 12 mwezi wa pili.
Mami, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna watu waliomchangia huyu binti mpaka akapata shilingi 500,000 na kuna wengine pia walimwombea. Una kipi cha kusema juu ya matibabu aliyoyapata bure kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na wizara zake za afya Bugando? Alafu unawaambia pia nini wale wote waliomwombea na kujitolea kwake kwa namna moja ama nyingine?
Yaani jambo nalowaambia ni kushukuru na shukuru, narudia kushukuru wote waliomchangia mwanangu, maana nilikuwa nimeshindwa, lakini wamenisimamia, nimefikia katika hatua hii. Na wewe na kuombea Mungu akusimamia, akunyoshee mkono, uzidi kabisa kuwa na hivyo, uzidi kabisa kuokoa kama mlivyoniokolea huyo mwanangu. Sina cha kuwapa, lakini Mungu mwenyewe awanyoshee mkono.
Na yule aliyefanya hiki kitendo, una kipi cha kumwambia?
Sina cha kumwambia, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua atakachomwambia.
Wewe ulikuwa unamfahamu?
Nilikuwa namfahamu,
Na mpaka sasa ameshakamatwa au bado?
hajakamatwa bado,
Na wazazi wake unawaona?
wazazi wake wapo,
Wanasemaje?
hawasemi lolote, wanasema kwamba na wenyewe hawajui kijana wao alipo,
Na walikusaidia chochote kwenye matibabu?
na kusaidia hata 500
Wamekuwa wakija kumwona mtoto?
hamna.
Sasa mtoto anasema hataki kurudi kwenye ile shule kule, na kwa sababu watoto wanajua. Ni kweli kule shule walijua kilichotokea kwake?
Ndio
Na unaona akirudi kule kuna tatizo litakalompata lolote?
maana nahisia kwamba yule kijana bado hajakamatwa na lengo lake ambalo alikuwa amefanyia hajakamilisha. Inawezekana anaweza tena akarudi, ndio maana hata mtoto anaogopa, na uwezo wa kuhamisha kuleta huku sina, na uwezo wa kukaa pale kwa bibi yake napo haupo, baba yake hana kitu. Ndio naomba msaada waweze kunisaidia aweze angalau kusoma, lakini sina cha kumhamishia nimpeleke shule nyingine.
Na kwa nini unasema kwamba yule kijana lengo lake halijakamilika? Unafikiria labda lengo lake lilikuwa ni nini?
Sasa kweli, maana sijui ambacho kilisababisha hadi akatoboa hayo macho, yeye ndiye anajua. Sasa kama anajua na tena ameamuka amesikia kwamba yupo, sijajua kwa kweli, maana moyo wangu hauna amani sana kivile.
Pole sana. Wewe una watoto wangapi?
Asante. Nina watoto 6, huyo wa 6 huyo.
Huyu ni mtoto wangapi? Huyu ndo mdogo.
Yupo mdogo wake.
Ana mdogo wake ambaye ndo wa sita. Huyu ni watano. Oh. Pole sana. Mtazamaji unayenitizama, huyo ni mama yake na binti ambaye alifanyiwa ukatili mbaya kabisa.
Asante.
Na binti huyu kama ulivyosikia, ni kweli mama yake pia anasema akirudi kule, yeye mama anasema akirudi kule yule kijana bado hajakamatwa, anaweza akafanya tukio lingine. Lakini binti anakwambia mimi sitaki kurudi kule kwa sababu watoto wenzangu watakwenda kuninyanyapaa. Yaani tumebaki hapa katikati. Ninachowaomba wapendwa, naomba tu tuendelee kumsaidia ili aweze kupata sehemu ya kusoma. Lakini wewe unayenitizama, mama yake yupo, anatamani apate mtu wa kumsaidia ili mtoto wake aweze kuendelea na masomo. Tutakwenda kuzungumza na ustawi wa jamii ambao wako ya wilaya ya Ilemela, ambao tunafanya nao kazi vizuri kabisa kwa maelekezo na elimu kubwa juu ya ukatili ambao unaendelea kwa watoto wetu na wazazi. Tutazungumza nao, watatupa mwongozo ni nini kifanyike. Lakini wewe unayenitizama, Na unatamani kumsaidia binti huyu aendelee na masomo, tafadhali tunaomba utupigie simu ili binti huyu basi aweze kuendelea kupata masomo, kwa sababu ni binti ambaye ana akili na ni binti ambaye unamuuliza maswala na kujibu kama mtu mzima. Tunatamani aendelee kusoma. Kuna vitu vingi ambavyo vitahitajika binti huyu aweze kuendelea na masomo. Na kingine, tunatamani binti huyu pia aweze kupata jicho la bandia, lakini hawezi kupewa hilo jicho la bandia kwa sasa kwa sababu bado anaendelea na matibabu. Jicho lake hili linaloona bado linaona kwa tabu na linatoa machozi. Kwa hiyo madaktari nadhani wanajua kitakachoendelea kwa jicho lake na baada ya muda gani wanaweza kumpa jicho la bandia. Huyu ni msichana. Nirudi kwa vijana ambao mnafanya ukatili mkubwa kama huu. Umemlawiti, umembaka na macho yake umemtoboa. Hata wewe huko unakotembea sidhani kama una amani. Sidhani kama una amani kule unakotembea. Naomba tuombee sana vijana. Naomba tuombee sana baadhi ya wanaume wanaofanya haya matukio makubwa kama haya. Tumekuwa tukisikia vitu vya ajabu, wanaume wanaingilia mpaka kuku. Vitu ambavyo ni dunia ya sasa, enzi za nyuma, enzi za mababu zetu na baba zetu, hatukuwa tukisikiliza haya matukio makubwa makubwa ya binadamu kuingilia wanyama, wa binadamu wa kuingiliana jinsia moja. Ni vitu ambavyo tunavisikia kwa sasa na vinashika kasi sana. Tunamshukuru sana Waziri Dorothy Gwajima kwa jinsi ambavyo amekuwa akipigana na haya matukio kuhakikisha anatokomeza kabisa matukio ya ukatili, matukio ambayo yanaendelea ajabu ajabu yasiendelee kuwepo. Lakini bado kuna watu ambao wana vichwa vigumu hawasikii. Mimi naomba niache kwenu, naomba tuendelee kumsaidia binti ili aweze kwenda shule. Kwa sababu atakapotoka hapa, hata atakapokutana na wale watoto wetu wengine, hakuna anayejua kilichotokea. Na yeye mwenyewe amekwambia, yeyote atakayeniuliza nitamwambia mimi nilizaliwa nikiwa hivi hivi. Hakuna mtoto atakayejua alifanya nini. Wewe unayenitizama unatamani kumsaidia, tupigie simu, wazazi wake wapo, tunaweza tukakuunganisha nao na wewe ukafahamiana nao na ukamsaidia binti huyu bila tatizo lolote. Mama nakwambia baba hana uwezo, lakini pale bibi alipo hana uhakika wa kula milo miwili. Kwa hiyo bado binti huyu atahitaji msaada zaidi ya hapa. Sina la ziada, nasema Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao mlimsaidia kwa maombi, kwa michango, matibabu. Wizara ya Afya, Mungu awabariki sana. Lakini pia ninawashukuru sana madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa jinsi ambavyo mlipigana na maisha ya binti huyu. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Sina la ziada. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tuendelee kukutana na mengi mengine yanayopita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation.
Mimi kama ndugu wa mtoto aliyefanyiwa ukatili napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa Jitetee kwa namna ambavyo alivyopokea swala letu na kulichukua likawa kama la kwake. Kiufupi, kwa sasa hali ya mtoto inazidi kuimarika siku hadi siku, na kwa sasa anaendelea na matibabu hospitali ya Rufaa Bugando ambako matibabu yake yanaendelea hadi hivi sasa. Lakini pia ni mshukuru mkurugenzi wa Jitetee kwa kuzidi kuendelea kututembelea na kujua hali ya mtoto. Na niwashukuru pia wahisani wote kupitia mkurugenzi wa Jitetee ambao wanaweza kumshika mkono na yeye akafanikiwa kutushika sisi. Kwa kifupi, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie moyo huu wa utume. Kwangu mimi hii ni zaidi ya utume ambao mkurugenzi anafanya. Nashukuru pia mara baada ya kuja kututembelea tuliweza kupata matibabu kupitia hospitali ya Bugando ambapo mgonjwa alirudi akapata operesheni ndogo ambayo sasa imeweza kumsaidia walau jicho moja kuona kwa walau kwa mbali kidogo. Kwa kweli kwa hilo sisi tunashukuru sana na tutia moyo na kuona jitihada zenu kwa kiasi gani zimeweza kuzaa matunda kwa ndugu yetu hii, kwa sababu awali tulipoteza imani kabisa hawezi akaona, lakini chini ya jitihada zenu na ufuatiliaji wenu walau tumeweza kupata mwanga huo wa msaada wa matibabu. Asanteni sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.